E bana, hatimaye leo hii tumepata jibu, na hili ni jibu ambalo kila mmoja alikuwa anasubiri kwa muda mrefu sana, na maswali yamekuwa mengi. Kila posti ya Mama Diamond Platnumz akiposti Instagram pale, kila mmoja anajiuliza kwa nini imekuwa hivi na vitu kama hivyo. Unajua, mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz alijenga nyumba Madale pale, na baadaye amekaa pale kuanzia 2015, 16 amekaa pale hadi 2018 pale ambapo msanii Diamond Platnumz akasema hapana, hii nyumba ni kama ndogo kwangu, basi moja kwa moja akaamua kumwachia mama yake mzazi. Hivyo kuanzia 2018 ile nyumba ya Madale ikawa rasmi kabisa ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, na amekaa pale kuanzia 2018 hadi 2020 pale ndipo ambapo mama Diamond Platnumz akasema hapana, itabidi niweze kuhamia nyumbani kwa mwanangu. Na kuanzia 2022 ndipo ambapo mama Diamond Platnumz rasmi kabisa alihamia nyumbani kwa Diamond Platnumz pale ambapo anaishi sasa hivi, na hivyo wakawa wanaishi nyumba moja, mama pamoja na mtoto na vitu kama hivyo. Na unajua kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana Instagram, watu wengi wanauliza kwa nini mama mzazi wa Diamond Platnumz hadi leo hii anaishi na mtoto wake, na mtoto wake huyu huyu Diamond Platnumz kuna muda anahitaji uhuru, anahitaji kuwa yeye na Zuchu, lakini kwa bahati mbaya sana mama mzazi wa Diamond Platnumz hayo ni mambo pengine hayasikii kabisa. Na hata kama Zuchu akienda mule ndani, basi na mama mzazi wa Diamond Platnumz anakuwepo humo ndani. Ndio maana unaona mara nyingi sana Zuchu ni kama anakuwa hana uhuru akienda nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu anakuwa anamuogopa mkwe na vitu kama hivyo. Haya ni mambo ambayo tumejionea sana, ndio maana sasa hivi Zuchu ni kama amepunguza kidogo kwenda nyumbani kwa kina Diamond Platnumz kwa sababu anajua kabisa pale nikienda kuna shida yoyote ambayo inaweza kutokea kati yake yeye pamoja na mkwe. Sasa leo hii bana, limepatikana jibu kwa nini mama Diamond Platnumz ameenda pale kwa Diamond Platnumz. Leo hii kwa mara ya kwanza kabisa kila mmoja amegundua. Hivi tunavyoongea Diamond Platnumz amesafiri, yupo nje ya nchi, na kuna video mbalimbali ambazo tumejionea kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yupo Tanzania, na leo hii tumepata jibu kwa nini mama Diamond Platnumz yupo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Inasemekana hadi sasa hivi Diamond Platnumz mtu pekee ambaye anamwamini kwa asilimia 100 ni mamake peke yake, na hivyo akiwa anasafiri anaenda nchi mbalimbali, hivyo inakuwa ni muhimu sana Diamond Platnumz kuacha mtu pale nyumbani, mtu ambaye anamwamini sana. Huyo mtu ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Unajua hilo ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anatuaminisha kwamba hakuna mwanamke au hakuna mtu ambaye anamwamini zaidi ya mama yake. Ndio maana akiondoka akisafiri, basi moja kwa moja mlinzi na msimamizi mkuu pale nyumbani anakuwa ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini angekuwa na mke labda pengine ambaye anamwamini zaidi, angekuwa anamwachia ishu kama hizo, lakini moja kwa moja akasema hapana, siwezi kumwachia mtu baki, na moja kwa moja anamwachia mama mzazi wa Diamond Platnumz alinde vitu vyake na mambo kama hayo. Najua hapa moja kwa moja Watanzania wamepata jibu moja kwamba pengine Diamond Platnumz hamuamini kabisa hata Zuchu, ndio maana hata akiondoka akisafiri na ishu kama hizo, basi moja kwa moja mama Diamond Platnumz peke yake ndio msimamizi wa kila kitu ambacho Diamond Platnumz anakiacha. Lakini sisi Watanzania kwa sababu kwa jinsi ambavyo tumezoea, labda pengine ingekuwa ni jambo la busara zaidi pia Diamond Platnumz taratibu kabisa aanze kujenga imani na Zuchu kwamba next time akiondoka ile nyumba, basi moja kwa moja anamwachia Zuchu anailinda na vitu kama hivyo. Lakini leo hii tumegundua baada ya kuona sasa hivi mama mzazi wa Diamond Platnumz yuko pale nyumbani na Diamond Platnumz amesafiri, moja kwa moja watu wengi wanasema kumbe anamwacha pale mamake mzazi kwa sababu ni mtu ambaye anamwamini na anajua kabisa kwamba hakuna shida ambayo itaweza kutokea kama mama mzazi wa Diamond Platnumz atakuwepo mule ndani. Bana, nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana.